Naam, wakati umewadia wa pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na hii leo kwenye pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie katika eneo la Thika hapa mjini, Thika mjini, ambapo kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna kijakazi mmoja wa hapa alimzima mdosi wake kwa kumtaka amkande bila kumwongezea mshahara, yani ambaye massage, you know. Huyu ni mtu ambaye ameajiriwa. Kuna watu ambao wanafanya tabia za ajabu ajabu. Unaajiri mtu kazi, unamwambia kazi yako ni kupika, kuchunga watoto, alafu mwishowe anafika mahali akifika kwako anamwambia enda kwa shamba ulime, enda. Na ni kazi ambayo hamku agree. Ni vyema ku agree. Kwa hivyo kijakazi huyu hapa Thika mjini alisema no, kufanyia massage hatuja agree pesa. Lazima kama unataka nifanyie massage tu agree pesa zaidi. Kwa hivyo haiko kwa ile inaitwa JD's job plan. Oh, job description I mean. Kwa hivyo haiko kwa JD's, kwa hivyo sifanye. Ai, watu ambao wanajua haki zao. Semi kitu. Unajua kilichofanyika later? Wache, your guess is as right as mine. Niachie pale. Nikatoka kule basi Thika nikavuka mpaka eneo la Shanzu kule Mombasa. Shanzu Mombasa, kuna mwanadada mmoja wa hapa ameelezea kusinyika kwake, kukasirika baada ya dada yake kupata ujauzito wa mtoto wa pili, ingawa wote wawili wameolewa. Mwanadada huyo hakufurahia alipobaini kwamba dada yake alikuwa akitarajia mtoto wa pili, yeye akiwa na mmoja pekee. Yani kwa sababu unajua kuna wale ambao wanasema mimi ndio mkubwa, mimi ndio mkubwa. Kwa hivyo yani imefika mpaka kwa watoto. Umeolewa, wewe unaenda na kila mtu ashike leni yake. Kwa hivyo kwa sababu dada yako mdogo ana ujauzito wa mtoto wa pili na wewe huna, unaanza kukasirika. Really? Unakasirika unasema mimi ndio mkubwa, mbona yeye anapata ujauzito? Kwani wewe ni Mungu ndio unapeana watoto? Wacha za ovyo. Ati unakasirika. Lazima simu, okay. Wangeunda work plan. Amwambie pana usipate kabla nipate. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Shanzu kule Mombasa. Nikimalizia mpendwa msikilizaji, niruhusu nimalizie katika eneo la Kaviani Mayakos. Nilipokuwa narudi nikapitia Kaviani Mayakos, ambapo basi kuna jamaa mmoja, polo mmoja wa hapa amepiga kambi kwa Mama Pima mkewe alipoacha kumpakulia chakula, kumfulia nguo kwa sababu ya ulevi wa kupindukia. You know, kuna hatua ambazo huchukuliwa na watu ili kusaidia. Mke huyu aliona mume wake amepotelea kwa ulevi. Unajua ni mtu ambaye akilewa haja ndogo anaenda hata kwa nguo na kadhalika. Kwa hivyo akataka kumfulia nguo, akataka kumpikia chakula na kadhalika. Akiona kwamba wacha nimpatie adabu ndio aache ulevi. Kumbe hakujua. Alipoacha kumfanyia hivyo, mwanaume naye akaenda akakuwa sasa ndio wakutumwa, aende ulete kuni, enda na yule Mama Pima, enda niende kwa duka ununulie sigara, endo kazi mbaya mbaya anatumwa, aenda afanye. Na anakimbia tu kama na kwake nyumbani. Mke alijaribu kumtelekeza akikosa kufanya haya majukumu, ndio angalau jamaa mke agutuke. Kumbe ndio inakuwa wasi. Ai, wake sometimes wanapitia mambo. Mungu atusaidie tu. Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Nakwambia ulimwenguni mna mambo haya. Mungu asaidie wote. Nasema mna dhiki lakini mtashinda. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na zaidi pia weka comment yako hapa chini. Juze pia unatazama ukiwa wapi, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nakujuza kwamba make sure number one umesubscribe, click to the subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale chini pale tupate kujua wasemaje kuhusiana na haya ambayo tumezungumzia. Na kando na hayo, copy the link and share. Iko hapa juu, just highlight, copy and share, na Mungu akutende wema. Hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Make sure umesubscribe, subscribe.